Tusije tukarithi maadui. CCM oye! Tusije tukarithi nini? Maadui. Tusije tukarithi maadui. Tunatakiwa tufanye kazi na nani? Tunatakiwa tufanye kazi na watu ambao wapo sasa. Sawa? Tunatakiwa tufanye kazi na mbunge, ndio mbunge wetu. Sawa? Tunatakiwa tufanye kazi na diwani, ndio nani? Ndio diwani wetu. Umenielewa?
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
CCM oye! Vikao. Sawa? Vinini? Vikao. Vikao ndio chakula cha jumuiya. Sawa? Umenielewa? Mnapoweka vikao ndio chakula nini? Cha jumuiya. Mahusiano. Umenielewa ndugu zangu? Hapa mnisikize kwa makini sana neno mahusiano. Tunafeli sana kwenye nini? Kwenye mahusiano. Leo nyinyi viongozi wapya mmepatikana, sawa? Viongozi wapya mmepatikana, lakini tunaanza kutambiana. Unaamini yule ambaye mwenzio mligombea wote kwa pamoja hawezi kuwa rafiki yako tena, sawa? Ni kitu ambacho sicho. Sisi tunajenga nyumba
moja. Mahusiano oye!
Wazazi wetu ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Wengi tunafeli. Nataka niwape kitu kimoja. Mimi 2017 niligombea wenyekiti wa vijana wa wilaya, si ndio? Kwa ambao wananikumbuka, niligombea wenyekiti nini? Wa vijana wa wilaya, niligombea na huyu dada. Sawa? Tulipomaliza hapa nilipopewa maiki kwamba nishukuru. Nilishukuru kiubinadamu, umetegemea kwamba nitapata, sio? Lakini umekosa binafsi, ndani ya nafsi utafanya nini? Utahuzunika. Lakini kama wewe ni kijana mzalendo, sawa? Na uko kwenye tanuri la kuwa kwa viongozi wa sasa na wa baadaye, yale mambo unafanya nini? Unayamaliza. Nilishirikiana na mwenyekiti wangu mwanzo mwisho. Limetokea tukio, ataniita Samaha, tunatakiwa tufanye nini? Tufanye hivi, tufanye hivi, unasemaje? Twende kazi. Lakini Mungu akajalia ikatokea nafasi ya kugombea mwenyekiti wa nini? Wa vijana. Huyu dada alikuwa anaomba kula analia huyu. CCM oye! Huyu dada alikuwa anaomba kula analia kule mkoani kule. Nafikiri katibu wa masa ulikuwepo, ulikuwa anashuhudia ya machozi ya huyu dada.
Ulikuwepo.
Yaani anaomba kula kwamba naombeni jamani Mafia, nisaidieni jamani, msaidieni jamani ndugu yangu. Jamani yale ni nini? Ni mahusiano. Yule uliogombea naye si adui yako. Ile michakato ni ya lazima katika nini? Katika chama chetu. Kwenye nafasi ya mtu mmoja atagombea hata 10, lakini anatakiwa nani? Mmoja. Niwaombe sana vijana wenzangu. Jambo jingine la msingi, tusije tukarithi maadui. CCM oye! Tusije tukarithi nini?
Maadui.
Tusije tukarithi Tunatakiwa tufanye kazi na nani?
maadui.
CCM oye! Tunatakiwa tufanye kazi na nani? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa tufanye kazi na watu ambao wapo sasa. Sawa? Tunatakiwa tufanye kazi na mbunge, ndio mbunge wetu. Sawa? Tunatakiwa tufanye kazi na diwani, ndio nani? Ndio diwani wetu. Umenielewa? Hivi kweli unaweza ukafanya kazi na Lipumba? Eh? Unaweza kufanya kazi na Lipumba? Unaweza kufanya na kazi TLP? Chadema? Lazima utafanya kazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si ndio mwenzetu? Si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe na naendelea kuwaomba. Mimi siku zote wanapenda ukweli, sawa? Na ukweli vijana ndio utatuweka nini? Utatuweka huru. Ukianza kubeba mabifu ya watu hautakuwa salama. Umenielewa? Hautakuwa nini? Hautakuwa salama na hautajiamini kwenye maamuzi yako. Si ndio? Kwani nadanganya? CCM oye! Nadanganya? Nadanganya sidanganya? Hivi kweli wewe leo uko kwa huyu, umetoka huku umeenda huko. Umemwacha mbunge ambaye yuko pale, umeenda upande mwingine, unahitaji kufanya jambo lako, utafanikiwa? Je, utafanya kwa uhuru? Si kwamba una hofu pale wataniona pale. Yule ataniona. Si kwamba lazima tayari unajaribia. Niwaombe sana. Mahusiano ni kitu cha msingi sana. Mahusiano ni kitu cha nini? Ni cha msingi. Kwa hiyo tukiendeleze na tukidumishe. Vijana sisi ambao tumechaguliwa tukawe mfano kwa jumuiya nyingine zote. CCM oye!
Sema, sema, usiogope.
Wa jumuiya nyingine zote, kwa sababu tunaambiwaga jumuiya ya vijana ni jumuiya ya kukosea. Katibu, hiyo slogan wanaitumia, lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, jumuiya ya vijana sio jumuiya ya kukosea. Leo ukikosea usitegemee UWT atakupokea. Umenielewa? Leo ukiwa mtovu wa nidhamu usitegemee UWT itafanya nini? Itakupokea. Usitegemee wazazi watakufanya nini? Watakupokea. Usitegemee chama kitakufanya nini? Kitakupokea. Nawaambia mimi niko tofauti na hiyo slogan kwamba jumuiya ya vijana jumuiya ya kukosea. Si hivyo. Jumuiya ya vijana ni jumuiya ya kujifunza, lakini si jumuiya ya kufanya nini? Ya kukosea. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nimeongea vitu viwili, si ndio? Vikao, mahusiano. Sawa? Namalizia cha mwisho cha tatu, mawasiliano. Mmenielewa ndugu zangu? Mawa nini? Mawasiliano. Tunaweza tukawa na mahusiano lakini hatuna mawasiliano. Mawasiliano na kurudisheni kwenye ile pointi yangu ya kwanza ya vikao. Sawa? Mnafanyaje vikao bila mawasiliano? Mtafanya vikao bila mawasiliano? CCM oye! Kwa hiyo ni lazima basi ili vikao vyetu vikawe vya tija na akidi yetu ikafanya nini? Ikakamilika. Ni lazima kuwepo na mawasiliano. Mwenyekiti, tafuta wajumbe wako, katibu, tafuta wajumbe, ili nini? Tujenge kikao. Umenielewa? Lazima tujenge nini? Kikao kupitia mawasiliano. Lakini nyinyi mnakaa vikao lakini hamuna mawasiliano. Hiyo kazi itafanyika? CCM oye! Nafikiri ndugu zangu tumefanya nini? Tumeelewa.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.